Ayu nasenga muno na mwithila thaya ethayo ndanakumana hata kidogo anaitiwe ni nyake woka na mama
Noka na kana kambita ngo.
Kana kakwita ango keta wata Ukava mbeni mbeni kani kakwita ango iya Ben, mambo, wewe ni kijana ama ni msichana?
Ben.
Kijana, good boy. Ben, unaona ango uwa kwili atelona imo
Aiya nai.
Nona mwiwi ate muno yune weza no kumana e sawa moka chao
Mm. Eh. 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 Mau.
kumaba
Uvaune.
Eh. Siupigie Yesu makofi mazuri. Haya. Kwa tutabi unege revelation siana. Unege revelation siana.
Ndio Kiswahili.
Ulikuwa umefanyiwa operation ngapi?
Operation ilikuwa moja.
Moja. Ulikuwa umefanyiwa operation pande gani? Ulikuwa umekatwa pande gani?
Hii side.
Alafu ulikuwa umengojeka kwa muda gani?
Kutoka mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka huu.
Yes.
Mpaka saa hii. Umetembea hospitali ngapi?
Hospitali nimeenda kama 6.
Hospitali 6. Unaweza estimate mmetumia pesa ngapi ukitibiwa?
Ni nyingi. Nimeenda kama kitu 100,000.
Kama kitu 100,000. Mpaka mkauza vitu kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Na sasa tangu nikuombee Friday, unasikia umepona kabisa. Ulikuwa hapa unaumwa sana. Hata alikuwa aongei akiwa hapa. After kuomba ndio aliongea. Kutoka Friday ni kuombee na saa hii unasikia aje? Hebu tuambie.
Nasikia kuna change.
Kuna change.
Ndio.
Haya, au kuwa unainama, hebu inama tuone sababu huko unainama. Haya. Ulikuwa umemaliza muda gani bila kuinama? Ulikuwa umemaliza muda ngapi ukiwa uinami hivi?
Miezi 4.
Miezi 4 bila kuinama. Si upigie Yesu makofi jamani. 4 months bila mtu kuinama. Si hii mbingu iko na Mungu. Na Mungu amemponya. Alikuwa anaambiwa sijui bingo, alikuwa anaambiwa, ulikuwa unaambiwa urudi operation nyingine.
Waende wanifanyie ya kidneys.
Ya figo. Ndio kifanyiwa operation nyingine ya figo.
Waone kama nitapona.
Waone kama atapona. Saa hiyo amelemewa kabisa na anaambiwa arudi operation ya figo. Operation na wakuni operation ingine ya figo. Na kuambianga ni vile shetani hajawahi kushika. Ukajua kuna Mungu. Sasa watu ndio wanajua kuna Mungu. Nimemwambia hii namlipa yote. Yeye ndiye atafunga hii chuma yote kwa sababu Mungu ameshamponya. Na ashukuru Mungu.
Amen.
Hii chuma yote hapa tunafunga na tunajenga. Kuna Mungu mbinguni. Kuna mama niliombea last year. Wale wa mama walikuja na ngali hapa. Si ilikuwa siku gani? Wamama walikuja na ngali hapa. Gari mzuri hata kuliko hii yangu. Last week. Last week sijui ilikuwa siku ngapi gani. Mama wa hapa tu Kisiki ameniletea 200,000. Sijui ilikuwa siku gani. Amenipea 200,000 last week tu. Alileta mtoto wake hapa. Hebu sikia hii. Mama usu anokete va mwana kibe mwanae moka ndaitava. Namo etu make maitava mabu mayuma. Na etu meana na langi maitava na nando aku anokete va. Si ilikuwa siku gani? Mukona ndize kabukala winako ndize mundu mukozu kabukala nakwie andize kana kena 2 weeks. Sijui mimi angu ne azimwambia mwana wandakuiye muka mwana wandakuiye bu na ake mwanae wake anatwa aitwe ni mutu abalukite kung'athuka Mwana inaeta ba kindu kinene na kimbia kina miaka 24 na gikimanya nthi ba maimu maua mbu chavoa mutwe anaititwe na milioni 3 akaleo voa. Last week yangu ni asimu athi anenga 200,000 cash, akanihesabia kwa mkono, kwa sababu ya Mungu na neema iliyo ndani yangu inaofanya nichukiwe na watu, inaofanya watu wanichukie kabisa, na hata wanichukia itazidi kutenda kazi. Ambia mtu hata ukichukia mchungaji, neema tu itazidi kutenda kazi. Kwanza leta huyo mgonjwa hapa, Maasha msaidie, muone nikimwamsha mkiona kwanza. Hata nimekasirika. Hata huyu sijui ametolewa wapi. Ataamuka leo tu. Inua mikono yako brother. Asha sijui uko wapi. Asha wa kusaidia watu sijui uko wapi. Inua mikono yako nikuombee huo ugonjwa hautarudi tena. Ileteni huyo mgonjwa. Saidianeni kuleta. Funga macho yako. Father, in the name of Jesus. Huyu mwanaume nambariki na msingila na moto wa Yesu Kristo. Magonjwa hiyo haitarudi tena ndani yake. Atoke huko kuzimuni. Walikuwa wamempeana kama dhabihu. Hiyo dhabihu nimemaliza kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu ulionyooka juu yangu wa kuponya na kufungua utafungua maisha yako. In the name of Jesus. Usirudiwe na hayo magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.